Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, tunakaribisheni tena katika kipindi chetu cha mwendelezo, kipindi ambacho kinaitwa Waulizeni Wanaojua Ikiwa Nyinyi Hamjui. Na leo pia tunaye mgeni wetu yule yule wa kawaida ambaye jina lake ni Sheikh Shaban Al-Battashi, na mada yetu ya leo tutaendelea ile ile pale ambapo tumefikia, tukasema kwamba leo tunaendelea mada ambayo inasema yani masuala ya fidia. Kwa hivyo bila kupoteza muda, napenda nimkaribishe yani Sheikh Shaban awasalimie watazamaji na tuendelee na mengine. Sheikh Shaban, tafadhali.
Shukran lak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina wa habibina Mustafana Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fasalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ahlan wa sahlan Sheikh Shaban katika kipindi chetu.
Alhamdulillah, hayakumullah, barakallahu fikum.
Na mada yetu ya leo kama tulivyosema ni tutazama katika masuala ya fidia, vipi inatolewa na nani ambao wanastahili kutolewa. Kwa hivyo labda tuanze swali la kwanza, Sheikh Shaban, kwa faida ya mtazamaji, labda kidogo tuelezee hii fidia maana yake nini? Nini fidia maana yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alfidyatu hiya qadarun muhaddadun shar'an min at-ta'ami au ma yaqumu maqamahu yukhrijuhu al-insanu muqabila adami istita'atihi ala al-qiyami bilwajibi alladhi badaluhu alfidyatu. Fidia ni kiwango maalum cha kitu ambacho mfano chakula na kinachosimama sehemu ya chakula ikiwa chakula haikuhitajika katika hali ile. Kitu hicho anakitoa yule ambaye alilazimikiwa kufanya ibada fulani, lakini ikawa yuko katika hali ambayo hawezi kuifanya ibada ile wala hawezi kuilipa, mfano ibada ile. Au inawezekana akawa anaweza kuilipa lakini hailipiki, sababu fidia yuko katika maeneo mbalimbali. Hata mtu ambaye anakwenda katika ibada ya hija, kuna vitu ambavyo vinakuwa ni katika muharramatu au katika mahdhuratul ihram, mambo yalikatazwa kufanya kwa mtu ambaye alihirimia. Kwa hivyo ikiwa pia atafanya kinyume na vile ambavyo likatazwa kufanya, kuna baadhi ya hukumu inatakiwa pia naye atoe fidia. Mfano amekata nywele wakati kameshahirimia, kabla ya kumaliza hija yake, italazimika kutoa fidia. Fidyatu min siyamin au sadaqatin au nusuk. Kwa hivyo ziko fidia kama yani siyamin, kufunga siku tatu, inaweza kuwa ni fidia vile vile, kufunga si kutoa kitu. Lakini pia inaweza kuwa fidia ni kutoa sadaka, kulisha masikini sita. Mfano katika masala ya hija, kuna mambo akifanya mtu akikosea inabidi yeye alishe masikini sita. Na kuna fidia ya kuchinja, mfano mtu amefanya kosa, ameacha kutekeleza wajibu katika hija mathalan, inawezekana akalazimikiwa kuchinja mnyama ambaye ni mbuzi au kondoo. Kwa hivyo hizo ni katika maana ya fidia. Katika baadhi ya wakati inakuja kwamba ni kutoa kitu kama vile chakula au kuchinja mnyama wa sadaka kwamba kuwa ndio fidia, au ni kufunga somo ya siku tatu pia kuwa ni fidia, kama hadithi katika hadithi ya sahaba akiitwa Ka'b ibn Ujra radhiyallahu ta'ala anhu, alipokuwa ameingiwa na chawa katika kichwa chake ikamlazimu kukata nywele, kwa sababu chawa alikuwa anamuudhi sana katika kichwa na imehirimia kwa ibada maalum ya hija. Kwa hivyo hiyo ni fidia. Lakini katika upande wa mlango wa somo huu, fidia nazo zipo vile vile, au fidia nayo ipo kwa baadhi ya watu ambao inakuwa sasa wao imefikia hatua kuwa hawawezi kabisa kulipa ile somo ambao wanadaiwa. Kwa hivyo hayo pia ni makundi maalum ambayo pengine utajiuliza katika masuala yatakayofuatia pengine. Kwa hivyo fidia kwa ufupi ni hiyo, na Qur'an imeeleza fa fidyatun ta'amu miskin au fa fidyatun min ta'ami miskin, ni fidia ya kulisha masikini. Kwa hivyo nani analisha fidia na mengineo, hayo itakuwa ni katika pengine mazungumzo yaliyokuwa nje ya swala hili kwa sasa. Hiyo ndio fidia kwa mujibu wa taratibu za sheria.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo yani maanake fidia ni kiwango maalum, lakini itategemea na lile tukio lenyewe, kwa maana lenyewe hapa atoe vipi, hapa atoe vipi.
Tukio lenyewe, naam. Tukio lenyewe na mtu na pahala baadhi ya wakati. Naam.
Naam. Sasa shukrani Sheikh Shaban.
Naam. Afwan.
Labda Sheikh Shaban, kuna baadhi ya watu manake wanachanganya, nafikiri ipo tofauti baina ya fidia na kafara.
Naam.
Sasa kuna watu manake yani utasikia bwana hapa yani anatakiwa atoe kafara, kumbe kakusudia atoe fidia, au hapa anatokea fidia kumbe. Sasa nini tofauti ya fidia na kafara?
Tayib. Fidia tumefahamu katika upande huu wa mwanzo, lakini hiyo kafara pia kuna ufahamu wa namna mbili. Kuna mafhumu shar'i, ufahamu wa kisheria au maana yake kwa mujibu wa sheria. Na kwa sababu neno kafara asili yake ni futo au ni kifutio cha jambo fulani. Hata katika dua tunasema kwamba wakaffir anna sayiatina, kaffir anna, na kaffara bimaana satara, kwa maana amesitiri au ameficha au ameondosha.
Naam.
Hiyo ndio maana ya neno kafara. Na ndio maana hata yule aliyekuwa anakanusha imani ya Uislamu anaitwa kafir, kwa sababu amesitiri, maana ameficha ile imani yake akadhihirisha mengineyo, akaitwa kafir, kwa sababu neno kafara bima wajaba alayhi al-imanu bihi, kwa kuwa anakuwa ameyaficha yale ambayo anajua kwamba yalimlazimikia kuyaamini. Kwa hivyo kafara katika upande wa mlango wa fiqhi ni kwamba ni jambo au ni kitu maalum ambacho anakitoa au kukifanya mja kwa ajili ya kufuta kosa ambalo amelifanya. Kwa hivyo katika kafara kunakuwa kuna kosa limefanyika. Kosa limefanyika. Kwa hivyo ili kosa hili lifutike au liondoshwe, lazima afanye jambo lile ndio kuwa ni futio la kosa lake. Lakini katika fidia, asili ya neno fidia inakuwa hakuna kosa. Katika fidia ni kwamba mtu ameshindwa kutekeleza wajibu kwa kuwa hakujaliwa uwezo ule, au kwamba amefikwa na dharura ya kumuondoshea ule uwezo wa kufanya lile ambalo liliwajibika kulifanya. Wanasema bil mithali yatadhihu au yazulu al-ishkal, kwa kutumia mfano basi tatizo linaondoka. Kwa hivyo tunatumia T T T zile T tatu.
Naam, naam.
Ewa. Zinasema nini zile? Tatua.
Tatizo, tatua tokeo.
Ewa, tatizo, tatua, tokeo.
Naam.
Sasa tunaanza T T T.
Naam.
Mfano kwamba mtu Muislamu balighe, mwenye akili, mkazi katika mji wake, kwa maana hana udhuru wowote wa kumfanya yeye ashindwe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Naam. Naam. Naam.
kwamba huyo anawajibikiwa kufunga Ramadhani. Lakini imetokezea hali sasa ndani ya kufunga kwake akafikwa na hali ambayo imemfanya ashindwe kufunga, na kushindwa kufunga imma muaqqatan wa imma an yakuna mustadiman. Na kushindwa kufunga kunaweza kuwa ni kwa muda mfupi au kwa muda mrefu endelevu. Sasa huyu ambaye amepata maradhi mathalan, ameumwa, kashindwa kufunga, Allah subhanahu anatuambia kwa huyo na kwa aliyekuwa na hukumu ya kama huyu, lakini ni msafiri yeye, ameshindwa kufunga kwa sababu ya safari. Safari pengine hali ya hewa ni ngumu au hamna ugumu, lakini kwamba hali ya safari imemshika kisheria, basi hawa wawili wameruhusiwa moja kwa moja, ikiwa wanajihisi hawataweza kufunga au pana uzito kufunga wakiwa katika hali ya safari au maradhi yaliyomshika mtu, basi yeye anaruhusika kufungua kwa na kuacha kufunga akala. Lakini baada ya hapo anatakiwa kulipa ile siku ambayo amekula mchana wa Ramadhani kwa dharura au kwa udhuru wa kisheria. Sasa huyu mgonjwa yeye asili yake hana kutoa fidia, anatakiwa yeye kulipa siku anayodaiwa. Na hapa pia watu wanachanganya sana, anaumwa mtu anatoa fidia afu halipi Ramadhani anadaiwa. Mimi nilikuwa naumwa bwana, nimeshatoa fidia tayari, halipi Ramadhani.
Ndio.
Lakini amesema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, na atakayekuwa miongoni mwenu nyinyi waumini, yani mgonjwa au yuko safarini, kwa maana akashindwa kufunga akala mchana wa Ramadhani, basi fa'iddatun min ayamin ukhra, ay falyu'id tilka al-idda allati min ayamin ukhra, basi arudie sasa kwa kulipa kufunga siku nyingine ambazo si Ramadhani.
Ndio.
Kwa hivyo wajibu wake ni kulipa, si kutoa fidia. Lakini wako watu pengine ugonjwa ule umeendelea kuwa ni ugonjwa endelevu, haujamaliza, na daktari kamshauri kwamba kwa ugonjwa huu, kwa maradhi haya, hutakiwi kubakia bila ya kula muda wa masaa kadhaa mathalan, au muda wa siku nzima. Kwa hivyo huyo amelazimikiwa kwamba aendelee kula siku zote za kawaida. Kwa hiyo hatoweza kulipa kwa kuwa hana uwezo wa kubakia na njaa, kwa maana bila kula muda mrefu.
Kwa hivyo huyu anaingia katika hukumu ya kwamba atoe fidia. Na kuna watu ambao ni watu wazima wazee, kuna wajawazito ambao pengine kutokana na hali ya ujauzito wao unawafanya washindwe kufunga. Huenda anapata kichefuchefu sana, anatapika kila mara, anaishiwa nguvu mwilini, anaishiwa maji, kizunguzungu na hali nyingine mbalimbali. Kwa hivyo nao pia wanaingia katika hukumu hizi za kwamba watalazimika kutoa fidia endapo itakuwa wana dharura za kuendelea, kwamba hataweza kulipa siku ambazo anadaiwa. Kwa hivyo utofauti wa fidia na kafara pia upo katika upande wa viwango, kwa sababu kafara inakuwa na kafara ya kufunga miezi miwili mfululizo, kama mtu ambaye amefanya jimai mchana Ramadhani, na ile haina bahati mbaya kwamba alikuwa bahati mbaya akasahau. Ewa.
Naam.
Akifanya jimai ima amesahau au kwa makusudi, basi yeye ana hukumu ya kufunga miezi miwili mfululizo anayo.
Kwa hiyo yani hukumu yake ni sawa sawa, kasahau au makusudi, hukumu yake sawa sawa.
Naam, ewa. Iko sehemu ya ikhtilafu ndogo kwamba ikiwa atasahau, kwa sababu afanya kiasi baadhi ya maulama kwamba man nasiya fa akala au shariba wa huwa saim falyutimma sawmahu fa inma at'amahu Allah wa saqahu.
Naam.
Hii haingii katika upande wa jimai, kwamba ambaye amefunga akasahau akala au akanywa, basi akamilishe somo yake, maana asiendelee kula tena baada ya hapo, ya afunge, tuendelee kufunga masaa yaliyobakia, kwa sababu aliyemlisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyemnywesha. Kwa maana aliyemwandikia kusahau akasahau, basi ndio huyu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa akamsamehe kwa kuwa rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana.
Ndio.
Kwa hiyo amesahau, hana tatizo katika hilo kwenye kula na kunywa. Lakini kwenye jimai maulama wanakubaliana wote kwamba la sahwa fil jimai hakuna kusahau katika jimai, kwamba nilisahau mpaka hivi tena akatoa nguo zake akafanya hivi muda wote hajakumbuka.
Naam, hakuna kusahau. Yani bado wanake hupo kabisa kama umefunga yani.
Naam. Na kwa sababu kula na kunywa ni matendo ambayo yanajikariri kila siku, pengine mara nyingi katika siku, kama kunywa ndo zaidi, inakuja ghafla bila kutarajia.
Naam. Na anakuja ghafla manake, anakuja ghafla. Naam.
Lakini jimai haiwi kila siku, pengine kila wakati.
Naam, kuna matayarisho hapo.
Jimai 5 10 kwa siku pengine haiwi vile, lakini kunywa 10 5 unaweza kuja kunywa mara 10 mara 5 kwa siku au zaidi ya hapo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huku ni mazoea ya kawaida, kwamba kawaida mtu anakula anakunywa, lakini jimai sio kawaida mtu afanye jimai kila siku, mfano mara 3 4 5, sivyo hivyo. Kwa hivyo huku hakuna kusahau. Kwa ujumla kwamba fidia inakuja katika upande huu wa masala haya kwamba mtu amefanya jambo ambalo lilikuwa kwamba alikuwa uwezo, maki alikuwa ana uwezo kisha uwezo ukamuondoka, hiyo inakuwa ni fidia.
Naam.
Kama vile mgonjwa kulisha masikini baada ya kuwa ameshindwa kufunga Ramadhani wala kushindwa kulipa vile vile. Lakini huyu ambaye amefanya jimaa mchana Ramadhani akahukumiwa kufunga miezi miwili mfululizo, hapo kuna kafara nyingine pia ipo katika daraja zake, kuna kulisha masikini 60. Lakini kwamba huyu analisha masikini 60 au anayefunga miezi miwili mfululizo, huyu hatoi fidia, huyu inakuwa ni kafara, kwa sababu huyu amefanya kosa huyu. Lakini yule kule hakufanya kosa, kwa sababu kukosa uwezo wa kufunga haikuwa ndani ya uwezo wake.
Ndio.
Lakini huyu kufanya jimai ndani ya uwezo wake, kwa hivyo huyu anatoa kafara. Na mfano hayo pia, anayeapa kisha akakiuka kiapo chake, pia na kafara yule vile vile ya kulisha masikini 10 au kuwavisha masikini 10 nguo zenye kusitiri, au kufunga saumu ya siku 3 mfululizo. Hiyo inakuwa ni kafara. Dhalika kafaratu aimanikum idha halaftum, hiyo ndio kafara, ndio futo la kiapo chenu mnapokuwa mmeapa. Wahfadhu aimanakum, na zilindeni au vilindeni viapo vyenu. Kwa hivyo kafara ni kwenye makosa na fidia ni katika hali ya kuwa uwezo umeondoka ule wa asili ya kulipa. Kwa hivyo inakuja katika hukumu nyingine ya kutoa fidia, inakuwa ni badala ya kulipa, inakuwa ndio fidia yenyewe bila kuwa na kosa lolote. Wallahu ta'ala a'lam.
Yalla, shukrani Sheikh Shaban.
Afwan wa barakallahu fik.
Niko na swali nyingine hapa lakini acha kidogo ni mbele. Hapo hapo kuna kitu hapo kimejitokeza.
Naam.
Huyu ambaye sawa, yani kafanya jimai katika mwezi wa Ramadhani, atakiwa atoe enam katika mchana wa Ramadhani, atoe kafara kwamba afunge miezi miwili mfululizo.
Naam. Mchana Ramadhani. Naam. Naam. Naam.
Kama hawezi kufunga, yani maana katika wale, yani maana hana uwezo, maana labda baadaye akapata ugonjwa, yani kawa hana uwezo, vipi huyu hukumu yake?
Ewa. Akawa hana uwezo wa kulisha maskini 60.
Yani labda maskini pia, lakini pia hawezi kufunga, yani maana yote hayo hawezi.
Yote hayawezi.
Naam, vipi?
Hili jambo liliulizwa vile vile. Alikuja sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, ye mjumbe wa Allah, halaktu, nimeangamia, nimefanya makosa ya kuweza kuangamizwa na Mwenyezi Mungu. Maana amefanya kumwingilia mkeo mchana Ramadhani. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hal tajidu ma tu'tiqu bihi raqabatan, je, unacho cha kuweza kuachia huru mtumwa? Maana unamiliki mtumwa ili umwachie huru, umkomboe, maana umpe uhuru wake, iwe ndio umefuta kosa lako hili. Akasema Siwezi hilo ya Rasulullah. Akamwambia hal tajidu ma tut'imu bihi 60 miskinan? Hatua ya pili, je, unacho cha kuweza kuwalisha masikini 60? Akasema ya Rasulullah, wa hal ala labataiha afqaru minni? Je, katikati ya milima miwili hii au wadi mbili hizi yuko masikini kushinda mie ya Rasulullah? Maana ndo masikini wa mwisho katika mji ule.
Naam.
Akamwambia sasa, hal tastatiu an tasuma shahrain mutatabi'ain? Je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Akamwambia Rasulullah, hii moja imenishinda, 60 nitaziweza ya Rasulullah, mimi ni dhaifu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia ndani akamletea tende, sehemu katika tende hivi, katika kijikapu fulani hivi, akampa miktal, kama kikapu hivi chenye tende, akamwambia nenda na tende hiyo, fa'at'im fakul wa at'im bihi ahlak, kwamba nenda katika tende hii wewe kula katika hii tende, kwa sababu masikini, kula katika tende hii na walishe watu wako wa nyumbani. Kwa maana hiyo kwamba huyu kwa kuwa amekosa njia zote, hawezi kufunga mwenyewe wala hawezi kutoa fidia aina yoyote, si kulisha masikini wala kufanya chochote, hawezi, wala mtumwa kuachia huru hana. Kwa hiyo mtu ambaye hamiliki kile ambacho kimemwajibikia, kwa hivyo huyo anakuwa katika hukumu ya al-ma'fu anhu, mwenye kusameheka, kwamba huyu hatakiwi kufanya chochote zaidi tu, labda arudi katika toba na istighfari. Kama kafanya makusudi, basi arudi katika toba na istighfari, inakuwa kwake inatosheleza, kwa kuwa hana kile ambacho anatakiwa kukifanya.
Ndio.
Na Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah akalifishi nafsi illa kwa kadri ya ule uwezo wake uliopewa. Kwa mithali hakuna uwezo huo, asifanye makusudi kuendelea na ile jambo kwa kuwa ndio kaambiwa fatwa iko hivyo. Hapana, akizidi kufanya kwa makusudi vile, itakuwa hii ni katika dhambi kubwa bila shaka, atakuwa na hukumu nyingine katika kuchezea sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu zake na kukiuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Wallahu ta'ala a'lam.
Naam. Labda Sheikh Shabani, sasa hivi tuingie kwenye yani kiwango sasa, kiwango cha hichi cha fidia.
Naam.
Mtu kashindwa kufunga, kwa hivyo anatakiwa atoe fidia. Labda tuende katika hichi kiwango. Kiwango gani labda anatakiwa atoe fidia na watu gani?
طيب. الجواب قبل ذلك كله، الأصل في وجوب الفدية من صيام أو ممن عجز عن الصيام قول الله عز وجل وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Asli kwanza kabisa, asli ya kuwepo hukumu ya fidia katika hii ibada ya somo kwa aliyekuwa ameshindwa kulipa somo anayodaiwa, asli ya hukumu inatokana na aya ya kauli Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanashindwa kuifunga hiyo somo, au na wale ambao wanatakalafu katika kuifunga, maana wanajilazimisha hali ya kuwa uwezo hawana, hawawezi, basi hao wanakuwa na fidia ya taamu miskini, kulisha masikini mmoja. Na kulisha masikini mmoja si kwa maana mwezi mzima atakaokuwa hajafunga amlishe masikini mmoja tu siku moja akamaliza, hapana. Fidia tu taamu miskini, kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani umewekewa siku zake maalum, ayyama ma'dudat. Kwa maana hiyo kila siku moja ni sehemu katika fardhi ya Ramadhani. Kwa hivyo ikiwa atashindwa kwa mfano kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, ina maana huyu atalisha masikini kwa kiwango cha kutosheleza siku ambazo anadaiwa. Kwa hiyo akiwa akifunga siku 29 atatoa fidia ya vibaba 29. Ikiwa hakufunga siku moja tu katika mwezi mzima, atatoa fidia kibaba kimoja. Kwa hivyo kipimo au makisio ya fidia ya kibaba kimoja ni nisfu sa'in, ni nusu pishi au nusu ya pishi, pishi ya chakula, sio pishi tupu, pishi ya chakula. Chakula gani? Chakula ambacho kinatumika katika mji ambao anaishi mtoa fidia mwenyewe. Mfano, aghlabi ya chakula duniani, nchi nyingi ni mchele, ndio chakula kinajulikana zaidi katika maeneo mengi. Kwa maana hiyo, ikiwa ni mchele, basi nusu pishi ya mchele. Sasa pishi ina kiwango gani katika ujazo wa mizani ya kawaida kwa kilogram, kwa kilo mathalan? Maulama wana tofauti katika makisio na makadirio ya ujazo wa nusu wa pishi. Ikiwa ni pishi kamili mathalan, kwa kilo ni sawa na kilo ngapi? Tuchukue ujazo wa pishi kwanza, kisha tuangalie nusu inakuwa ni kiasi gani. Maulama katika madhehebu ya Ibadhi, kirudi katika Al-Mu'tamad katika fiqhi as-siyam ya samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili na Sheikh Said bin Mabruk al-Qanubi hafidhahuma Allahu ta'ala wa ra'ahuma, Wameeleza ndani yake makisio, na katika fiqhul kafarat almu'tamad ya kafarat ya mambo ya kafara yale imeelezwa vile viwango vya makisio kwa mizani, kwamba pishi moja inakisiwa kuwa ni kilo 2 na gramu 48, kilo 2 na gramu 48. Kwa makisio haya, maana nusu pishi itakuwa ni sawa na kilo 1 na gramu 24, ndio nusu pishi, maana haifiki kilo 1 na robo, ni chini ya robo.
Naam. Naam.
Hiyo ni kwa upande mmoja. Kwa upande wa wengi katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa, na ndiyo fatwa hata ya mufti wa Zanzibar hapa Sheikh Saleh bin Umar Al-Kaabi hafidhahullah, kwamba pishi moja ni kilo 3. Kwa maana hiyo nusu pishi ni sawa na kilo 1.5. Hiyo ni kwa makisio pia kwa upande wa maulama wengi katika ahli sunna. Na wako maulama katika baadhi ya madhehebu ya ahli sunna kama vile madhehebu ya Hanbali, wako baadhi ya maulama wamekisia chini ya hapo katika fatawa au katika fatwa za Sheikh Muhammad bin Ali Farkus, katika maulama wa madhehebu ya Hanbali amesema kwamba pishi moja ni kilo 2 maki kamili. Kwa maana hiyo nusu pishi itakuwa ni sawa na kilo 1 tu bila ziada. Kwa utakuta kwamba fatwa hizi tatu zinazunguka baina ya kuwa ni kilo 1, kwa maana nusu pishi ni kilo 1, au kuwa ni kilo 1 na gramu 24, au kuwa ni kilo 1.5. Nini afanye mwenye kutoa fidia hii? Ana uhuru wa kuangalia madhehebu ambayo anafuata. Ikiwa anafuata madhehebu yaliyosema kilo 1 na kilo 1 kamili ndio fidia, anaweza kuchukua fatwa ile, kwake ni sahihi. Na ikiwa anachukua madhehebu ya kati kwamba ni kilo 1 na gramu 24, atachukua fatwa hiyo au achukue fatwa nyingine. Lakini juu ya hayo hakuna ikhtilafu baina maulama kwamba nusu pishi iko chini ya kilo 1, hakuna kiwango cha chini ya kilo 1. Lakini pia hamna ikhtilafu kwamba ikiwa atazidisha kwamba itakuwa fidia haijasihi, hakuna ikhtilafu katika hilo. Kwa hivyo akiamua kwamba mimi kwa kuwa nachukua fatwa yangu nachukua hii ya kilo 1 na gramu 24, lakini nina uwezo wa kutoa kilo 1 na robo kamili mathalan, au kilo 1.5 kamili.
Naam.
Kwa hivyo kila akizidisha basi kwake ni kheri. Hii si kama sala kwamba akizidisha rakaa itaharibika. Kwenye fidia akizidisha haiharibiki, bali hiyo ni sadaka, inakuwa katika sadaka nyingine na anapata malipo na thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hayo ndio makisio ya viwango vya fidia. Ikiwa ni nusu pishi, maanake ni viwango ambavyo tumevitaja kwa mujibu wa vipimo vya mizani ya kawaida. Wallahu ta'ala alam.
Sawa sawa Sheikh. Lakini kuna huyu ambaye ashajua kwamba mwezi mzima yeye yani atakuwa hana uwezo kufunga na daktari tayari ashamwambia kwamba wewe usifunge, ukifunga utapata matatizo.
Naam.
Kwa hiyo anatakiwa atoe fidia.
Naam.
Lakini yeye kwa vile ana uwezo, yani mashallah ana uwezo, akasema kwamba mimi nitatoa labda fidia ya, yani leo nitatoa ya kesho na kesho kutwa na kesho kutwa, labda siku 4 mbele atawapa yani maskini, yani atamtafuta huyu na huyu na huyu, kwamba yeye katoa, alafu baadaye labda kesho au labda kesho kutwa ataendelea kule mbele pofikia, au labda mwingine kaona kwamba anatoa ya mwezi mzima kabisa ili maana jukumu limuondokee.
Naam. Naam.
Vipi huyu?
Tayib, aljawab, alfidyatu hiya السبب، بمعنى يعني هي نتيجة السبب. السبب هو العجز، فإذا السبب يتقدم السبب عن المسبب. Kwa lugha nyingine, kuna sababu na kilichosababishwa na ile sababu yenyewe. Kwa hivyo sababu haiwezi kuwa imekuja mwisho baada ya tukio kutokezea, kama zile TT tatu zile.
Naam.
Kwa hivyo haiwezi kuwa tukio limetokezea kabla ya sababu kuwepo. Lazima sababu ianze ndio tuone lile tukio lenyewe lilivyo. Haiwezi kuwa ajali ya gari bila gari kuwa imepita pale, kwamba ikaanza ajali kisha katokezea gari baadaye mathalan, au majeruhi yameumia kabla ya ajali, haiwezekani.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Kwa hivyo na hivi hivi ilivyo katika hii fidia, haiwezekani, maka haikubaliki. La yajuzu taqdimu alfidyati qabla hululi alyawm alladhi wajaba alayhi fihi siyam. Haijuzu, haikubaliki kutanguliza fidia kabla ya kufika siku ambayo yeye ameshindwa kuifunga. Na hii ina hikma kubwa sana kwamba asubiri siku ambayo imefika tayari. Mfano leo Ramadhani yetu kama ni ngapi nataja, Ramadhani ya 8 mfano.
Kwamba leo hii sijaweza kufunga, tokea asubuhi ameamka hakuweza, maana ule muda wa kuanza somo ushafika tayari, hajaweza, kwa leo hajafunga siku ile. Kwa hivyo anaweza kutoa fidia asubuhi ile ile, kwa sababu asubuhi ya somo imeshaanza tayari, au alfajiri ishaingia tayari, muda wa kufunga umeshaanza. Kwa hivyo hapo anaweza kutoa hata asubuhi mapema tu, kwa kuwa tayari siku ya kufunga imefika na kushindwa kufunga kumeshathibiti kuwa hajaweza, anaweza kutanguliza kwa siku hiyo. Lakini pia kuna njia nyingine, anaweza akachelewesha kulipa hii fidia yake, akafanya kwa mafungu maalum. Mfano, anasubiri kila siku tatu zikipita ambazo hajaweza kuzifunga, akatoa pamoja fidia ya siku tatu, au akasubiri wiki la wiki akatoa, mfano mwisho wa kila wiki, kisha shindwa kufunga wiki nzima hii, akatoa pengine siku yake ya 8 kule fidia ya siku 7 hizi zilizotangulia. Lakini pia anaweza kutoa fidia mara moja tu ya mwezi mzima ambao ushathibiti kwamba wote kashindwa kuufunga. Kwa hivyo akatoa fidia mara moja tu kwa niaba ya mwezi mzima kwa pamoja, inakubalika. Kwa hivyo yote hayo yanakubalika, lakini kwamba cha muhimu ni kuwa fidia isitangulie kabla ya kufika siku ambayo imemwajibikia kufunga tayari, sababu kila siku moja ni hukumu zake mbali. Wakadhalika alhikma fi hadha, hikma katika hili vile vile kwamba huyu ambaye ameshindwa leo kwa udhuru wa kisheria, inawezekana kesho yule akashindwa kwa sababu ambayo iko nje ya uwezo wake, kwamba akawa hakuwajibikiwa kufunga wala kuwajibikiwa kutoa fidia. Mfano, amefariki msafiri, amefariki na alikuwa hakufunga, kwa hivyo amefariki Ramadhani ya 10 mathalan. Kwa hiyo 20 zilizobakia zile hazimlazimiki kwa sababu ni maiti. Maiti halazimishwi kufunga wala hafungi hata asipolazimishwa, sababu maiti hafungi.
Ndio.
Ewa, kwa hivyo katika hali kama hii inawezekana ikatokezea udhuru ambao ikawa ametanguliza kutoa fidia ambayo haikumlazimu kwa kuwa amefariki katika hali ambayo ana udhuru ambao kisheria kwa kumfanya yeye halazimikiwi fidia wala kulipa. Kwa hivyo kwa nini atoe fidia ambayo hakumlazimu? Akapoteza mali katika njia ambayo haikuwa na nia, kwa sababu haitakuwa sadaka hii. Akitoa fidia maana hiyo ni fidia, haitakuwa katika thawabu ya sadaka, kwa sababu matendo kwa nia. Ikiwa amenuia fidia ni fidia. Sasa hawezi kunuia fidia wakati siku haijafika. Kwa hivyo kutokana na hayo ni kwamba asubiri siku anayoshindwa ndio alipe, ikiwa moja moja au ikiwa mbili mbili, ikiwa tatu, ikiwa mwezi mzima. Muhimu kwamba isitangulie fidia kabla ya kuthibiti siku ambayo ameshindwa kufunga kwa udhuru wa kisheria. Wallahu ta'ala alam.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi hichi cha leo. Kumbuka kwamba mada ya fidia ni mada pana ambayo inataka maelezo marefu sana, lakini bado hatujamaliza. Sasa ikiwa una swala lako kuhusu fidia, basi tunakuomba utokee katika sehemu ya comment na utalisikia inshallah kipindi kijacho likijibiwa hapa hapa na Sheikh Shaban. Kwa hivyo tunakusihi, ikiwa ndo mara ya kwanza kuingia katika channel hii ya ISTIQAMA Swahili TV, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wengine pia wapate faida. Kumbuka ulikuwa nami Tariq Hafiz Salum na mgeni wetu ni Sheikh Shaban Batashi, na nyuma ya kamera tulikuwa naye Sheikh Saud Hussein Said Luheta. Mpaka hapa tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.